Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana katika siku yangu ya leo. Nitaanza na maelezo mafupi kutokana na kile nilichokituma kwenye TikTok na kwenye YouTube na mitandao mingine. Ukitizama TikTok kuna takriban vipimo 8 kama sijasahau. Katika hivyo vipimo 8 vinawahusu watu wanne. Watu wanne kati yao, kwanza amepima mara moja ambao ni namba 1, katumia vikombe viwili tukapata mafanikio ya kuona mstari mmoja. Katika harakati zangu za kujifunza niligundua kuwa mafuta ni changamoto, yanaweza yakampelekea au kureact kwenye kipimo au kipimo kikareact kwa lugha nyingine. Unajuaje kama damu hii ina mafuta na hatutumii mashine au kuchunguza kuona nini kinatufanya tugundue damu hii ina mafuta? Unapoweka damu kwenye kipimo kabla haujaweka maji kama wanavyotaka wafunzi au wavumbuzi wa vipimo, unatakiwa udondoshe tonye la maji ili kuthibitisha, ili kusukuma ile damu iende ikakutane na ile dawa. Inapokutana na dawa, dawa ile inafanya kazi ya kuchambua kuwa damu hii imeathirika au haijaathirika kwa mujibu wa mvumbuzi wa kipimo. Sasa ikishafika pale kwenye inavyoanza kutembea, ukiona kama inajikusanya au inaanza kwenda kwenye mstari wa negative, alafu baadaye ndio inakuja kwenye mstari wa positive, ujue damu hiyo ina mafuta. Kwa mujibu wa mvumbuzi wa kipimo, inatakiwa ianze kuchora mstari wa kwanza kuashiria damu hii ni positive, ikitembea kwa haraka na inafika pale inajikusanya, inachora mstari unaotambulika kuwa ni weak, unaotambulika kuwa ni medium, unaotambulika kuwa ni strong. Alafu ndo unakwenda mbele, unakwenda kuchora mstari wa control. Sasa ukiona unaanza kupita, jua damu hii ina mafuta, hata kama itareact lakini ni mafuta. Hii ni tafiti yangu, sio tafiti ya profesa yoyote au mkufunzi yoyote. Hapana, ni tafiti yangu. Mimi nimedumu kwenye kazi hii takriban miaka 30 sasa. Sasa nini kifanyike? Kuna vitu ambao ni bei rahisi sana, vinapatikana sokoni. Ukivitumia vitu hivyo vinayayusha mafuta yaliyokuwa ndani ya damu. Na ishara ya kwanza, ule mstari wa positive hauonekani, unaonekana huu mstari wa control ambao upo tu. Maana yake mtu huyu hutomhukumu kama huyu ni positive, au ukubaliane kuwa uwezo wa TR-MSIGWA ana uwezo wa kumuondolea mtu mstari wa positive kwa muda wa siku moja au masaa. Hawa ndugu zangu tulioshinda nao leo, mtu wa kwanza tumetumia dakika 40 za kwanza na dakika 40 za pili, lakini watu watatu, wawili wamepata negative kwa kutumia dakika hizo hizo 40 40, lakini wamezirudia. Kwa utachukua dakika 40 za kwanza kwa maana dakika 80 na dakika 80, utajumlisha dakika 60 ni saa moja. Kwa hiyo 80 mara mbili utapata ni muda gani? Lakini kati ya hao mmoja ambao ameishi na maambukizi kwa siku 8, yani kwa miaka 8, tafadhali, kwa miaka 8 umekuja wiki. Niliwahi kumtuma kijana wangu mmoja kwenda Uingereza. Kiwango cha virusi kilivyoshuka, wakanywa waini na wakashangilia. Mimi ningekuwa ni mtu wa pombe au wa starehe, kwa kiwango hiki nilichofikia kwa mtu huyo kuwa wiki kwa kutumia vikombe vitatu vya chai, ningejipongeza sana. Lakini 90% wote wanapata negative.
Kwa kutumia 98% wote wanapata negative. Kwa hiyo ni mtu mmoja tu, ni dada yangu, nimemwambia Mungu akipenda kati ya Jumamosi au Jumapili turudie ili tupate negative. Ninachoelekeza hapa, tusikimbilie kujihukumu kwa sababu ya mistari miwili. Tuendelee mbele kuchunguza zaidi. Huenda ni vitu vingi vinasababisha kipimo kireact kuwa wewe umeambukizwa, au zile antibody vyovyote mtakavyoziita nyie mliosoma kuliko wengine, ikaonesha ule mstari huenda sio virusi. Na kama ni virusi, siwabishi, ni mtazamo wenu. Kubalini basi kuwa TR Msigwa anaweza akaondoa ule mstari kwa masaa mawili au kwa saa moja. Ndiyo maana anathibitisha kwenye kipimo husika, alafu unapandisha kwenye YouTube au TikTok. Bahati mbaya chai ilikuwa imeisha, nimewaambia vijana wangu wameniletea kama kopo mbili tatu ambazo nina uwezo wa kuwasaidia watu 30. Zaidi ya hapo sintokuwa uwezo nao, na ninawapa bure, lakini mimi nanunua zaidi ya milioni na kitu. Kwa hiyo sio nakupa bure, najaribu kujifunza. Mtu wa miaka 20, mtu wa miaka 8, mtu wa miaka 9, tunawezaje kumuondolea hilo? Lakini kumbuka, baada ya hapo tunakuwa tumeshaondoa magonjwa yote nyemelezi. Kinachobaki ni ule mstari tu, au kinachobaki ni ile kumbukumbu au memory kwa lugha zenu za kitaalamu kama mnavyozitambulisha mbele za watu. Ile memory inamtambulisha kwa mtu huyu aliwahi kuugua kitu fulani. Sasa inawezekana tukauondoa kwa muda mfupi, na nitaanza kufafanua kesho Ijumaa, lakini Jumamosi Mungu akitupa afya na uzima, nitaanza kufafanua kwa kina angalau, na nitajitahidi kuwa live kwa kina kwa muda mfupi, ili watu waweze kuelewa nini anachofanya TR Msigwa. Kwa hiyo ninaonesha vipimo na ninaonesha tofauti ya mstari wa kwanza na mstari wa pili ili watu waweze kuelewa kitu gani kinafanyika. Lakini ushawishi wangu kwa vijana wa Kitanzania na wasomi wa Kitanzania, tuko kwenye aibu kubwa sana, na cha ajabu katika nchi nyingi za Afrika anayefanya mema ndiyo atakayoshambuliwa. Na hili ni historia. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mti usiokuwa na matunda nani ahangaike nao? Hauna matunda yoyote. Lakini wito wangu kwa wanavyuoni wa Afrika na wana Afrika, tunaweza kusimama wenyewe bila kutegemea wenzetu, hasa kwenye maadui watatu. Mimi niko kwenye maadui au napambana na uadui maradhi. Mwalimu Nyerere atuachia maadui watatu: maradhi, ujinga na kadhalika. Mimi niko kwenye maradhi. Namna gani naweza kutumia maarifa yangu kusaidia ndugu zangu ambao ni Watanzania wenye imani tofauti, ndugu zangu ni Wakenya wenye imani tofauti, ndugu zangu Wanyarwanda wenye imani tofauti, Afrika Mashariki na kwa SADC kwa jumla. Naonesha mawazo yangu yanavyokuwa na uwezo wa kusaidia changamoto zinawapata ndugu zangu waliokuwa DRC na nchi zingine za ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Ushawishi wangu ni kuambia hakuna kinachoshindikana, ni kuchukua hatua. Kila kukicha watu wanamiminika sasa kwa TR Msigwa ili kupata jawabu. Tumieni fursa hiyo kujifunza kwa nidhamu, tutafikia katika malengo mazuri, na malengo mazuri ni moja tu, kuimarisha afya yako na kuendelea na shughuli zako ukiwa imara zaidi. Hilo ndio jambo muhimu na ndio tunalolifanya. Tumia 0752819047. Tumia 0713646691. Inawezekana ukaondokana na changamoto, inawezekana ukawa huru na maisha yako yakawa baridi na ukaendelea na kila kitu pasipokuwa na changamoto yoyote ile. Ninachokionyesha kwenye TikTok ndio uhalisia, na bahati nzuri Kaka zangu, dada zangu wanaonitembelea katika maktaba yangu, nina rekodi na nilisema asiyotaka sauti yake isikike ni lazima nitamuuliza, ni bora akale ARV au akamaki kule, utaulizwa make sauti yako haitochukuliwa. Mimi nafanya hivi kwa sababu moja tu, wanaonishambulia ni wengi zaidi kuliko wanaoniombea dua. Kwa tunatengeneza angalau ushahidi, inaweza ukatusaidia huko mbele au uweze kutusaidia, lakini tuwe na uhakika tunachokifanya. Yaani inathibitisha ninachofanya, ndiyo dhamira kubwa, lakini hatutaonesha sura ya mtu wala jina la mtu. Lakini nikiwa natizama au nashuhudia kipimo, nitakuuliza maswali. Ukijibu sawa, ukikaa kimya sawa, lakini sauti yako hakuna kila mtu atajua, utajishuku tu kama binadamu. Lakini dhamira ninayofanya ni kuhakikisha kila mtu yuko salama na anaendelea vizuri katika harakati zake za maisha. Hakuna kinachoshindikana, ni maamuzi tu ya kujifunza na kuchukua hatua madhubuti ili uwe imara zaidi katika safari yako ya maisha. Kuishi bila VVU inawezekana wakati wowote, saa yoyote. TR Msigwa atalithibitisha hilo hata kwa nguvu ya nyuklia, na tunayemtegemea, tunayemuomba ni Mungu, kwa sababu hatujipendekezi kwa yoyote, aidha mtawala au tajiri. Hapana, tunajipendekeza kwa aliyetuumba, kwa sababu yeye ndo katupa maarifa haya. Ni ilhamu, ni Mungu anakujulisha. Make hatuna majini kichwani, hatuna sijui mizimu, hatuna takataka zote kichwani. Tunatafakari kwa kina kwa sababu tunamcha Mungu. Mungu anatufunza ili tuweze kufikia katika lengo, ndio maana tunafikia katika lengo. Wanakuja madada hapa, mashaallah, chambo cha Wazanzibari. Maana kuna mashaallah tunaijua na kuna mashaallah ya Wazanzibari. Sasa nazungumzia mashaallah ya Wazanzibari. Binti mzuri, lakini maskini anakosa uhalali wa kujivunia uzuri wake kwa sababu ya mistari miwili. Anahofia kumwambia mpenzi wake au mume wake, akilijua hilo ndoa au mahusiano yatapotea kwa sababu ana mistari miwili. Lengo sio kuimarisha afya, sio tu. Lengo ni zaidi ya hapo, kuimarisha afya, lakini kuondokana kabisa na tatizo la mistari miwili, uje mstari mmoja unaomtambulisha kwa mtu huyu ni negative. Kesho ni siku nyingine au wakati mwingine. Mimi kila wakati naongea nikipata la kuongea, na hata baadaye naweza kuongea kama nitapata la kuongea. Endelea kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ninafanya nachojua, nathibitisha nachofanya. 0752819047, 0713646691. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.